Harmonize amewahi kukaririwa akiwa analalamika hayo hayo masuala ya tuzo ambayo unasema hayana kipimo, yani sio kipimo cha usanii, ila amekuwa akionekana analilia sana uwepo wa tuzo za muziki Tanzania. Kama unavyosema wewe, tuzo sio kipimo cha msanii kuwa mkubwa, mbona analilia tuzo ziwepo hapa ananilia hapa Tanzania?
Ulimuona lini analia?
Kwenye peji yake ya Instagram kila siku huwa analiongelea hili swala, mara kibao anakuwa analizungumzia.
Ulimuona analia? Umesema analia. Ulimuona analia?
Kulia swala lazima alie machozi.
Yeye hajaongea kwa niaba yake yeye. Mnajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Kwani aliyesababisha hizi tuzo zikafungiwa ni nani? Unataka tufunguke? Unataka tuongee? Brother, kuwa makini.
Alosababisha na
Kuwa makini wewe, omba Mungu na omba uzima. Mengi utakuja kuyajua. Sawa? Usitake tufufue makaburi, usitake tuongee vitu vingi. Nimesema hivi, unapozungumzia sasa hivi Konde Gang, Konde Gang sasa hivi ni taasisi kubwa. Lazima uwe na misingi na adabu ya kuzungumzia kuhusu taasisi kubwa. Ile ni taasisi kubwa kwa sababu inatoa ajira kwa vijana wengi sana. Na Harmonize sio mchoyo, anagawa ajira. Harmonize aliliagi tuzo wala hagombanii, na hujawahi kumsikia akilalamika chochote, kwa sababu anajua mchezo unaoendelea. Sio kwamba ajui, anajua. Lakini siku zote ukimwona mtu kakaa kimya, usifikiri ni mjinga au fala au hana akili. Nimekuuliza swali moja, mimi nataka nikwambie, msanii aliyefanya vizuri mwaka jana na mwaka huu ni Harmonize Konde Boy. Afrima ni nini?
tuzo
Za wapi?
za Afrika zinafanyikaga Marekani.
Nashukuru sana. Kwa hiyo wao hawajafanya tafiti zozote za kujua Tanzania sasa hivi anayefanya vizuri ni nani. Wamefanya tafiti zao wao za kile walichokalilishwa na simu wanazozipokea wao, wakafanya maamuzi yao.
Alikiba na Diamond.
Nielewe basi, nielewe mimi ninachokwambia. Usitake mpaka niongee kinaenda kutokea nini. Usitake hapa mambo kujiongesha sasa Alikiba na fulani. Nyinyi mnachotaka kumfanyia Alikiba kinajulikana na tunakijua. Nyinyi mnatafuta uking. Yaani kwamba yule kashirikishwa ili nyinyi mshinde, afu nyinyi ndio muonekane ndio king wa Bongo Flava, kwamba Alikiba anajiita king sio king. Ndio maana mmejipangia category wenyewe kwamba akae Alikiba na ndugu yenu, hii ndugu yenu ashinde, afu aje aseme mimi ndio king wa Bongo Flava. Nataka niseme kitu kimoja.
Ni East Africa, lakini ile
Nataka niseme kitu hiki kimoja. Ukisema East Africa, nimekuambia msanii aliyefanya vizuri mwaka jana ni nani?
East Africa nzima.
Wewe unaumwa wewe. Msanii aliyefanya vizuri mwaka jana ni Harmonize.
Mashabiki watanisaidia kujibu.
Usiongelee ushabiki.
Mashabiki watanisaidia kujibu.
Nisikilize, mimi naongea kama kaka yako kwenye, alafu mimi najua sana kuliko unavyofikiria wewe. Mimi sikurupuki. Mimi sio kwa sababu Harmonize yuko sijui karibu na mimi, naongelea sanaa. Siongelei Harmonize, naongelea sanaa. Umenisoma? Album ya Afro East ndio album bora mpaka sasa hivi. Na kuleta sasa mtu aliyefanya album bora na ametoa hit song sasa hivi zote, Harmonize hajachemka ngoma hata moja. Angalia ngoma zake zote, kwa sababu yani huu mwaka katoa ngoma. Ogopa mtu anatoa hit song 10 alafu unakurupuka tu. Haya, niambie ndugu yako ametoa hit song gani?
Wa.
Nenda kwenye pointi.
Wa, ana Koffi Olomide.
Ni ya kwake.
Si yake kamshirikisha Koffi.
Enyi mnasikitishaga sana. Mnasikitisha. Usiweke remix kwenye habari za ngoma ya mtu.
Ile sio remix bana, ile si original ile kabisa kamshirikisha. Ile yope ndo remix.
Ulikuwa unasemaje? Sababu dunia sasa hivi ni nyepesi sana. Ulikuwa unasemaje?
Wa.
Nilikuwa nakusikiliza tu.
Sasa wasi nyimbo jamani ya Diamond kamshirikisha Koffi.
Nashukuru sana. Mimi yaani uzuri mimi sinaga maneno mengi.
Mimi nishakwambia ukiwa unaongea na mimi, yani kuwa makini sana. Mimi situmiagi sana hivi vitu. Nini tena jamani, simalize muondoke. Soma hapa. Inaitwaje?
Koffi Olomide Papa Mobimba.
Ndugu yako yuko hapa? Ndugu yako yuko hapa?
Hayupo hapo.
Una muda gani wimbo?
1 1 2 years.
Miaka miwili iliyopita. Unaongea pumba gani sasa? Nishakwambia ukitaka kuhoji mtu fuatilia historia. Hii ni nini?
Sasa hiyo si verse ambayo amekuja kuiimba tu kwenye wa.
Hivyo unaumwa. Mimi nataka kuambia mziki sisi tunaojua, si kwamba kakosea. Usiingize remix ukasema ndio unaenda kushindana. No my brother, kuwa makini unachokifanya. Mziki sio kitu cha mchezo. Umenisoma eh? Yaani usiweke remix afu kaanza kuzungumza hivyo vitu. Hivyo havipo. Nimekuuliza swali dogo, taja ingine. Mimi nakuonea mpaka huruma. Ujistuki hivi? Eh?
Hiyo ile hiyo.
Haujistuki? Hata aibu yani uone. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sanaa ni ajira. Sawa, sanaa ni ajira. Inatakiwa sanaa iheshimike sana. Kila mtu aheshimu sanaa. Lakini tusipotoshe. Tufanye kazi kwa uweledi, tuheshimu na tufanye kazi vizuri, lakini tusipotoshe jamii.
Sema tuungane tu bana, tuungane tu moja.
Muungano wa Tanzania ulishafanyika, muungano ni mmoja tu.
Muungano wa wasanii.
Upi unaotaka wewe?
Wasanii wakubwa wote wanaofanya vizuri waungane wawe kitu kimoja tu.
Wawe kitu kimoja? Wanaanzaje kuwa kitu kimoja? Anza kuiunganisha Simba na Yanga, waungane mashabiki.
Kwa kinachoendelea ni sahihi kabisa.
Sahihi kwako wewe ambaye hujui hata game sasa linaendeleaje. Kwa sababu hakuna muda wa mtu kujipendekeza kwa mwenzie. Kama mtu hataki, unaona mlazimisha. Ukihitaji muungano, watu wasingekuwa wanadaiana pesa. Wewe umempiga faini mtu, umemuomba akulipe milioni 600 akakulipa. Ndio msanii wa kwanza kalipa pesa zako. Hataki maneno na wewe. Asa maneno ya nini? Yaani wewe sije kukusikia hata ukiniuliza swali la msingi kuhusu mazuri aliyofanya Konde Boy. Hunaga. Huna, hujai kuniuliza hata siku moja. Lakini nataka tu nikueleweshe tu kitu kimoja.
Sasa tunasubiri high school kwanza afu ndo tuone.
Hiyo sio kazi yako. We kazi yako ni kuuliza kitu ambacho kinachoendelea. Harmonize ndio kaweka rekodi ya msanii wa kwanza kufungua pazia baada ya lockdown Marekani, ndio msanii wa kwanza kupewa visa ya kwenda kuperform Marekani. Unaona lijua hilo? Anatakiwa aheshimike sana.
Hiyo ni heshima kumbe.
Kama sio heshima na wewe ungeenda. Kwa hiyo kupewa visa Marekani sio mchezo sasa hivi. Ndio maana ndugu yako alihangaika sana, alikuwa anapanga tarehe aendi.
Sema alienda mwisho wa siku.
Si mwisho wa siku alienda. Si uliona sasa walienda, si uliona wanavyoenda? Waenda kama mafungu ya nyanya mmoja mmoja. Wakakutana kule.
Sema kanunua na saa ile, afu nimesahau. Kanunua saa ya hela nyingi sana, milioni 69 nafikiri, kitu kama huyo upande wa pili, siutaki hata kumtaja jina.
Basi mimi kwa kumshauri tu hata saa asingedili nayo sana, kwa sababu saa ni uongo na mimi najua bei ya saa aliyonunua yeye.
Rolex ile.
Mzee baba, kuna Rolex za Kichina zipo na OG zipo. Saa zina grade mzee baba. Grade anayosema yeye hawezi kununua. Mambo ya kwenda dukani sijui unamlipa mtu sasa $100 alafu unatengeneza stunt. Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Yaani kutengeneza show off, kawatengenezee tu watu wasiokujua wewe. Huwezi kununua kwa sababu kama mtu ana uwezo wa kutoa hata milioni 5 tu, hata 10, angeenda kumtoa kwanza Hanstone kwanza atoke.
Rolls Royce, yani hapo ukipiga mahesabu zile Cadillac mbili pale Rolls Royce, saa ile Rolls Royce.
Ushaiona gari barabarani? Uliona lini?
Niliwahi kuiona siku ile anaenda kule nani Coco Beach kule.
Baada ya Coco Beach
Imepaki pale nyumbani kwake.
imepaki gari yako, unaweza ukaipaki?
Si hayupo sasa?
Hayupo, hayupo.
Si yuko Marekani, nani anaendesha sasa?
Nimekwambia baada ya siku hiyo ulishaiona gari.
Alikuwa busy sasa na kusafiri.
Naomba unitajie plate number za hiyo gari.
Namba bado haijawekewa nahisi.
Unaongea nini sasa? Unaweza kuendesha gari ambayo haina plate number ndani ya nchi hii ya Tanzania?
Si huwa unapewa mwezi mmoja kitu kama hiko.
Uliona chassis pale? Kuwa makini unaoongea.
Ila huwa wanapewa mwezi mmoja kwanza kama gari ikiwa mpya.
Unachokifanya kuwa makini, unapewa zile chassis za kutembelea. Uliona chassis?
Hatukuwa tumeconcentrate sana huko.
Nakwambia acha ushabiki, kuwa makini. Huwezi kununua gari mpya ikafika hapa alafu hiyo gari tena iende garage.
Wale si walielezea kuhusiana na ile garage ni kwamba wana edit zile nanili.
Wana edit nini?
Yaani wana edit, yani kuna editing huwa inafanyika pale kwenye hayo mambo. Kwa hiyo mwisho wa siku yes, inaitwa 3D hiyo program ambao wanaitumia.
Hivyo uko sawa kabisa. Unaongea na mimi ni mtu wa magari.
Nakubali yani kwenye swala la magari nakubali.
Taratibu, unaongea na mimi ni mtu wa magari. Usikurupuke kuongea na mimi ovyo ovyo kama ninavyozungumza. Wewe unadanganywa kwa sababu
Hivi kuna mafundi wa Rolls Royce hapa Tanzania?
wewe sio mtu wa magari. Kwa hiyo wewe unaloambiwa ndio unalishikilia. Mimi ndio nakuelezea wewe. Kuwa makini unachokizungumza na wewe makini. Nimekuuliza nitajie namba za gari, huna jibu. Taja chassis zenyewe ambazo tuliziona, huna jibu. Nimekuuliza garage gari iliyotoka sijui ilienda kutengenezwa nini. Hivi unaelewa maana ya Rolls Royce?
Naelewa.
Unaweza kununua Rolls Royce afu ufike hapa yani ianze kuzura sehemu garage ambazo hata yani haziendani na hadhi ya Rolls Royce.